Salamu alaikum Ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, je, thawabu za Quran zamfikia maiti?
Inshallah. Ni katika masuala ambayo kwamba ni yenye utata baina ya ulama, ni katika masala ambayo kwamba yenye ikhtilafu baina ya ulama, kwamba lao mtu wako ametangulia ukaamua kumsomea Qur'ani, je, zile thawabu zitamfikia yule maiti? Naam, zitamfikia. Dalili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Walladhina ja'u min ba'dihim, sawa, yaquluna, wale waliokuja baada ya wale waumini waliotangulia, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe sisi na nani, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe sisi na wasamehe wale ndugu zetu waliofanya nini, waliotangulia katika iman. Hii ni nini? Ni hadithi ama ni aya? Aya. Ni nini? Ni dua, si ndio? Ambapo kwamba iko ndani ya nini? Ya Qur'an. Je, hii dua tukiisoma katika Qur'an itawafikia ama haiwafikii? Mbona itawafikia bila shaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujibu bila shaka. Isitoshe vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mwanadamu idha mata ibn adam inqata amalu, si ndio? Mwanadamu atakapokufa amali zake zote fanya nini? Kukatika, illa min thalathi, isipokuwa amali tatu, si ndio? Amali ya kwanza ni sadaqatul jariya, sawa, kisima mathalan amefukua, amejenga msikiti, amejenga nyumba kwa ajili ya mayatima, sawa, sadaqatul jariya. Kisha jambo lingine, au ilmun yuntafa'u bihi, sawa. Sasa ama elimu ambayo kwamba bado inayonufaisha watu. Elimu inayo kwamba inayonufaisha watu ni gani? Umesomesha. Kwa hivyo ikiwa mathalan wewe Allah alikujalia kwamba wajua Qur'ani tu peke yake na ukamsomesha mtoto, kwa hivyo kila mtoto atakaposoma ile thawabu zinafanya nini kule? Zinakufikia. Sasa unaona 100% ni kwamba utakapokuwa mtu wako ameondoka na wakawa wasoma Qur'ani, watiania kwamba thawabu zimfikie, zitafanya nini? Zitamfikia 100%. Kwa hivyo tusomee maiti zetu Qur'ani, tutiania kwa ajili ya thawabu ziweze kuwafikia na kuwatilia nuru katika makaburi yao. Allahu a'lam. So, na bismillah.
Ustadh, pia mimi nina swali. Je, yafaa kumpa mtu wako zaka?
Mashaallah. Je, yafaa kumpa mtu wako zaka? Yaani tukisema mtu wako tunakusudia familia yako, sawa?
Eh.
Ndiyo, yafaa kumpa mtu wako zaka. Na kuna watu ambao kwamba hufai kuwapa zaka katika familia yako. Ni mtu gani ambaye kwamba unayefaa kumpa zaka katika familia yako na mtu gani hufai kumpa zaka katika familia? Ni kitu muhimu sana sana sana, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku atakapokujalia kwamba una mali leo, sawa, na unataka kutoa zaka katika familia yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, tukirudi nyuma kidogo, mwenye kutoa sadaka kwa familia yake au mwenye kumsaidia familia yake ana ajira mara ngapi? Ana ajira mara mbili. Ana ajira ya kile alichokitoa thawabu, sawa, kisha ana ajiri ya silatu rahimi, kwamba ameiunga nini familia yake. Kwa hivyo utakuta hapa inatuonyesha wazi kwamba ni muhimu zaidi kuwapatia zaka wale watu ambao kwamba ni familia yetu, watu wa karibu yetu. Lakini haramu na haifai kumpatia zaka yoyote yule ambaye kwamba atakayekuwa wewe ndiye ambaye kwamba unamlisha. Mathalan, una mtoto wako, Allah amekuruzuku na watoto wakubwa, wamekuwa wakubwa na mathalan wameoa, sawa, lakini bado wanakaa nyumbani kwako. Labda mathalan Allah amekujalia umejenga nyumba kubwa na nafasi ndani ya nyumba. Kwa hivyo ukamwambia mtoto wako, bana, kijana wangu mashallah umeoa alhamdulillah na familia yako, lakini ningelipenda ufanye nini? Ukae hapa hapa, kama vile tunavyoona baadhi za ni kabila fulani ambapo kwamba hata mtoto akioa bado anakaa kwao. Kisha isitoshe yuakaa kwako bado, na wewe ndiye ambaye kwamba unafanya nini? Unaimlisha. Wewe ndio unatoa masurufu yake ya chakula kila siku, wewe ndio unamsimamia gharama zake zote. Akiwa ni mgonjwa, wewe ndio unatoa pesa yako mfukoni. Akiwa na matatizo, akiwa anataka kitu, wewe ndio unatoa. Huyu hata kama amekuwa mkubwa na familia yake, ameoa, ana watoto, ni haramu kumpatia zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado anafanya nini? Bado wewe ndio unayemlisha. Au mathalan wazazi wako wakiwa bado wanajisimamia wenyewe na shughuli zao, sawa, hapa unaruhusiwa kuwapatia zaka. Lakini imefikia sehemu ambapo kwamba mzazi sasa hajiwezi tena, wewe ndiye ambaye kwamba unampatia chakula cha kila siku, ni haramu kumpatia mzazi kama huyo zaka. Ama tukirudi tena kwa huyo huyo mtoto wako, ameoa na amekodisha kwake, ana maisha yake, ana shughuli zake, huu ni halali kumpatia zaka na ni bora zaidi.
Mtoto wako na shughuli zake, labda ana mtaji, ana biashara zake, umpatie aongeze, aendelee biashara yake, ni bora zaidi. Kwa hivyo tumeelewana hapa nadhani, si ndio? Hufai kumpatia zaka yule ambaye kwamba unamlisha katika familia yako na yule usimlisha katika familia. Hata kama kwamba si familia yako, madamu unamlisha wewe, haifai kumpatia zaka. Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, je, unafaa kuwa zaidi ya mwanamke mmoja katika siku moja?
Naam. Wa santa. Yani kama tunaona kule basi miaka kadhaa kidogo hivi niliona kule Somalia bwana mmoja ameoa siku moja wake wangapi? Watatu, siku moja. Na kuna nchi nyingine pia niliona kitambo kidogo, si ni nchi gani Allahu a'lam, lakini hizi nchi zetu za Kiafrika tu tunazungumza Kiswahili tu kama sisi, ameoa wake watatu kwa siku moja, ama ni wawili kama sijakosea, Somalia na sasa kuoa mke zaidi ya mmoja, sawa, kwa siku moja, kwa kikao kimoja, yafaa ama haifai? Naam, yafaa, haina tatizo lolote, sawa. Kuwaeka wake zaidi ya mmoja katika nyumba moja inafaa ama haifai? Inafaa, lakini kwa sharti ni mpaka hawa wake wafanye nini? Wakubali. Mathalan, na nyumba kubwa nimejenga, sawa, na juu na chini, ama hata ina flat moja peke yake, lakini ina part, sawa, huyu nimeweka kwake na huyu nimeweka kwake, lakini nyumba ni nini? Ni moja. Je, inafaa hiyo? Pia hiyo inafaa, lakini mpaka wale wake wafanye nini? Wakubali. Wakikataa huwezi kuwalazimisha, sawa. Je, yafaa kulala na wake zako, sawa, ambapo kwamba zaidi ya mmoja katika rumu moja? Ni haramu, hii haifai. Hata ukikubali, hii haifai. Umeelewa vile masala yameenda, si ndio? Tunasema kuoa zaidi ya mke mmoja kwa siku moja inafaa. Kuweka mke zaidi ya mmoja katika nyumba moja inafaa nini? Inafaa, lakini katika rumu moja hii ni haramu hata ukikubali. Tumefahamiana, si ndio? Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, nini maana nadhiri?
Naam. Nini maana ya nadhiri? Allah anasema alladhina yufuna bin-nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, katika suratul Insan. Na wale ambao kwamba wanaotekeleza nadhiri. Ni nini maana ya nadhiri? Maana ya nadhiri ni mtu kumwekea ahadi Mwenyezi Mungu, ndio lugha rahisi utaielewa. Mtu kumwekea ahadi Mwenyezi Mungu au kujilazimisha kitu ambacho kwamba kilikuwa kwake yeye si lazima, lakini akajilazimisha kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka taala. Nadhani kama Waarabu wanavyosema fil mithali yatadhihul maqali, ukitoa mifano ndo maneno hueleweka. Kwa mfano, nimeingia hapa msikitini nikasema kwamba nimeweka nadhiri ya kukaa itikafu kuanzia saa 2:53 mpaka saa 3:53. Niwaulize, kukaa itikafu ni lazima? Kukaa itikafu ni lazima? Si lazima. Lakini wakati utakapokuwa umesema kwamba naeka nadhiri ya kukaa itikafu, ishakuwa ni nini? Ishakuwa ni lazima. Umeelewa, si ndio? Hii ndio maana nadhiri. Yaani ukijiwekea tu kwamba ni lazima, ukachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, lile jambo lazima ufanye nini? Ulitekeleze, na itakuwa ni wajibu. Na ukikosa kulitekeleza utapata madhambi. Sasa nadhiri, ulama wanasema iko aina mbili. Kuna mutlaq na kuna muqayyad. Sawa, si ndio? Mutlaq ni kwamba mimi naeka nadhiri tu, ni kwamba nikiingia msikitini nitaswali rakaa mbili. Sawa, si ndio? Hii ni mutlaq. Muqayyad ukasema kwamba ya Rabbi, mimi sahihi naenda kwenye mtihani wangu wa grade 9 au naenda kwenye mtihani wangu wa form 4, sawa? Nikipita mathalan nikipata A ama B, umeelewana, si ndio? Nitafunga siku ngapi? Siku 3. Hii ni muqayyad, eh? Yani umefungamanisha ile nadhiri na kitu fulani, kwamba mpaka nikipata kitu fulani nafanya nini mimi ndio nitatekeleza hili jambo. Kuna mutlaq kwa sababu mimi nikiingia tu msikitini mimi sina haja kitu chochote wala sitaki kitu chochote kwa Mwenyezi Mungu, ni mimi tu nimeingia tu msikitini. Ama ukasema nikiingia tu msikitini tu mimi nitaswali rakaa mbili, najiwekea nadhiri. Ile nyingine kwamba mathalan nikipata mtoto mimi nimeoa, Allah akiniruzuku mtoto wa kivulana mimi nitafanya nini? Nitafunga ama nitachinja ng'ombe. Sasa ni lazima utekeleze. Mathalan mtu ameweka nadhiri na hakuitekeleza. Mwanzo kuna nadhiri ya kuweka katika mambo mazuri na nadhiri mambo mabaya. Ukiwa nadhiri katika mambo, kwa mfano mathalan ukasema mimi nikifaulu nitakunywa kichupa kimoja cha pombe. Sasa na ukafaulu kile unachokitaka ukapata, ni haramu, hufai kutekeleza hii nadhiri, kwa sababu umeweka nadhiri katika jambo ambalo kwamba la nini? Ni la haramu. Ikiwa ni jambo la halali utalifanya.
Tumefahamiana, si ndio? Na mathalan ikiwa nimeshindwa kuitekeleza nadhiri nitafanya nini? Sijui umenielewa. Muhimu sana hapa, si kuitekeleza ile nadhiri, nitafanya nini? Kuna mambo matatu utafanya. Moja katika haya matatu, si mambo matatu, moja katika mambo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafaratun nudhur ka kafaratil yamin. Kafara ya nadhiri ni kama vile kafara ya nini? Ya kiapo. Mtu mathalan ataapa, wallahi billahi tallah sitoswali uno msikiti, kisha akaingia akaswali, atafanya nini? Kuna moja katika mambo matatu atafanya. Jambo la kwanza ni itqu raqaba, sawa, ni kuacha mtumwa huru. Wakati wetu hakuna mtumwa huru, sawa? Ama hauna uwezo, hata kama wako mathalan ikiwa hauna uwezo wa kuacha mtumwa huru, utafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la pili, au it'am 60 au it'ami 10 masakin au kiswati. Jambo la pili utakalolifanya ni kuwalisha masikini 60, sawa? Ama ufanye nini? Uwavalishe masikini 60. Ikiwa utashindwa la kwanza na la pili, au siyami thalathati ayami, ama utafunga siku ngapi? Siku tatu. Ikiwa umechukua kiapo kwamba sitofanya kitu fulani, sitozungumza na mtu fulani, kisha ukaenda ukazungumza naye, utafanya moja katika haya matatu. Ukishindwa katika yale mawili, utafanya ile la tatu la kufunga siku ngapi? Kwa hivyo kama umeweka nadhiri na ukashindwa kuitekeleza ile nadhiri, lazima ufunge siku ngapi? Siku tatu. Au una uwezo kuwalisha masikini 10, lisha, au kuwavalisha masikini 10, wavalishe. Huna, funga siku tatu. Allahu a'lam bisawab. Na ndugu yetu hapa, kameramani wetu pia leo pia ana swali lake, yosema kwamba je, yafaa kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu katika swala ambayo kwamba ni ya jahar? Sawa, tunajua swala ya jahar, eh? Kama salatul maghrib, salatul fajri na salatul isha. Je, inafaa? Katika madhhab Imamu Shafi kwa bado anakuwa ni wajibu kusoma, lakini katika madhhabu mengine kama kina Imamu al-Azam Abu Hanifa, kina Imamu Malik, wanasema haifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Itakaposoma Qur'ani, idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Sawa, Qur'ani itakaposomwa nyamazeni na mfanye nini? Muisikilize. Sasa ikiwa wewe huko soma suratul Fatiha na imamu kule naye wasoma sura baada ya suratul Fatiha, kuna kusikiliza hapo kweli? Na bali baadhi ya ulama wanasema hii ni aya, makusudi yake ni ndani ya nini? Ni ndani ya swala. Kwa hivyo bora zaidi. Na kule kina Imamu Shafi wao wanasema lazima usome suratul Fatiha hata kama imamu anasoma, wakichukulia ile hadithi wakisema la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, mtu swala yake haitoswi ikiwa hakusoma suratul Fatiha. Lakini hawa wengine wanakwambia baina ya Qur'ani na hadithi ni ipi yenye nguvu? Wanakwambia ni Qur'ani, si ndio? Kwa hivyo tutakuwaje tuache Qur'ani tuishike hadithi? Kwa hivyo hizi ni ikhtilafu ambazo kwamba ziko baina ya ulama kwamba tutaisoma ama tutaisoma. Ukisoma sawa, fabiha wa ni'ma, na usiposoma pia kuna mashiko ambapo kwamba utakuwa umeshika. Allahu a'lam sawab. Shukran, jazakumullahu khair.